Sawa?
Yeah.
So, upo tayari?
Mhm.
Okay. Twende.
Sure.
Okay.
Ah, Leila. Kweli leo nimeamini kuwa unanipenda sana na mimi sina cha kukulipa, ila nakuahidi kwamba mshahara wangu wa kwanza ukitoka tu
Oh my God.
wote nitakupatia wewe kama zawadi.
No, Shedi, usijali. Mi sihitaji mshahara wako. Ninachohitaji mimi kutoka kwako ni moyo wako tu.
Lakini kama ni moyo wangu, mbona nimeshakupa siku nyingi sana?
Yeah, natamani niwe nao zaidi na zaidi. But sorry, nimekumbuka kitu. Tukiingia ndani nitakutambulisha wewe ni kama kakaangu, sawa?
Why?
Shedi, bosi ambaye nakupeleka ukaonana naye ni rafiki wa mko wangu. So akija kugundua kama mimi na mahusiano na wewe itakuwa ni noma, sawa?
Leila, you can't be serious. Yaani unataka kuniambia kwamba mjomba wako na umri wote ambao uko nao, eh? Yeye hajui kama uko na mwanaume?
Shedi, unataka kazi, hutaki kazi? Eh? Kama unataka kazi twende, kama hutaki unaweza ukaondoka.
Okay, fine.
Let's go.
You're welcome.
Thank you.
Hey, baby. Ah.
Karibu.
Yeah. You're looking so nice.
Asante.
Yeah.
Mr. Kondo, huyu ni Shedrack, ni kakaangu.
Yeah. Oh, it's your brother.
Mhm.
Welcome, gentlemen. Yeah.
Ndio yule nilikwambia natafuta kazi.
Oh, ndo yeye huyo eh?
Yeah.
Okay. Oh, umekuja na vyeti?
Ah,
Tulijua ni mazungumzo kwanza alafu baadaye.
Leila, I'm talking to him.
Yes.
Okay, elimu yako.
degree.
Degree marketing.
Yes.
Ah, watu wa marketing ni very smart kutokana na kazi zao wanazofanya. Just look at yourself. Hmm? Anyway, basi itabidi kesho uje na vyeti vyako hapo ofisini mapema sana. Nafikiri vyeti ndio vitakavyoongea ukweli, sawa? Yeah, kwa hiyo mnaweza mkaondoka kwa sababu na mambo mengi sana ya kufanya. Shadrack, una suti? Basi kesho ukija asubuhi naomba uwe very smart, tafuta suti. Kama una azima kokote pale. Ah, Leila, sina hela sana leo lakini nafikiri hichi kiasi kama 100,000 itawasaidia kwa ajili ya nauli.
Asante.
Karibu.
Sorry. Sijui umeshaongea na anko hivi karibuni?
Waga naongea naye mara kwa mara kwenye simu lakini sijaonana naye kwa sababu najua jamaa iko very busy.
Okay, asante.
Karibu sana. Gentleman, karibu sana. But remember to be smart tomorrow morning.
Shedi, una nini?
Mimi hapa mpaka uniambie yule nani?
Hivi imekuwa ni taifa kila saa kurudia rudia. Si nimekwambia yule ni bosi, ni rafiki wa anko wangu.
Mbona unanifanya mimi bwege au sio? Ha? Wakati nimeona kabisa mnakumbatiana kumbatiana gani kule mtu kimapenzi mapenzi, afu nataka uniambie eti rafiki wako wa uncle wako mnakumbatiana kimahaba namna ile, afu mnanicholesha mimi nakaa pale naonekana kama boya tu.
Oh.
Mambo gani?
Kwa hiyo hilo ndio limekuuma sana, si ndio? Okay, naomba unijue jibu moja. Unataka kazi, hutaki kazi?
Sikia nikwambie mwanamke, Wewe usikuniambie yule rafiki wa anko wako alafu anakupa hela nyingi kama zile alafu eti nauli.
Shedi, naomba kujua unataka kazi utaki? Kama utaki nimpigie simu hapa nimwombe umegairi. Tunakutafutia kazi afu unaleta maringo.
Unampigia simu na? Sina kuuliza unampigia simu nani? Wewe sina kuuliza unampigia una
Eh bana, wewe vipi? Mimi nampigia simu dereva wangu, kwani unataka nini? Muangalie kwanza. Eh, fundi. Vipi gari yangu iko tayari? Ah, okay. Mimi niko njiani nakuja, naomba unisaidie kuniwekea mafuta, nitakurudishia pesa zako alafu nitafute mtu anioshee. Nakuja hapo sasa hivi. Ah, okay, sawa. Chukua hizi hela. Na pesa pia utaki, si ndio?
Mimi siwezi kupokea pesa, ametoa dume mwenzangu.
Okay. Kama utaki sawa.
Wewe. Lete hela.
Sina kupa pesa utaki. Unataka hela afu unaleta mapozi.
Mambo de. Baby, mambo.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo mtaa wa pili, nilikuwa nasuka.
Hivi unajua hapa mimi nimekuja muda gani? Na kwa nini siku hizi mlango unaacha wazi?
Nimeacha mlango wazi kwa sababu nilikuwa najua nitamsuka tu Amina. Lakini baadaye kukawa na watu wengine pia walikuwa wanataka kusuka. Hela hizi hapa.
Hivi wewe siku hizi unataka unitanie? Yaani unatoka kwa mawala zako, wanakuonga pesa unaniletea mimi. Eti hizi hapa nimepata, si nimetoka kusuka, unanidanganya mimi.
Basi.
Tulia malaya wewe. Toni nini? Toni nini? Kuna kitu kimoja kinanikereketa sana ndani ya moyo wangu.
Kitu gani?
Mimi sidhani kama tuna enjoy sana kukutana eneo kama hili wakati uwezekano wa kupanga hata chumba na varanda upo na nikaishi pamoja na wewe na taratibu za kujitambulisha kwa mjomba wako zikafuata.
Sijui kama mjomba atakubali.
Lazima atakubali, afu pia hii ni kwa niaba yako wewe. Kwa sababu utapokuwa unaishi na mimi, afu mimi tayari sasa hivi ni mwajiriwa, nina uwezo wa kujiziki kwa mshahara wangu kwa miezi kadhaa nikakupatia mtaji na ukatimiza ndoto zako za kufungua saluni. Au unaonaje?
Sidhani. Lakini acha nijaribu kuongea naye.
Ya, ongea naye. Mimi nasema atakubali kwa sababu wewe mtu mzima sasa na unatakiwa uwe na maisha yako. Ongea naye baby. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na mimi nakwambiaje? Siwezi nikakuruhusu uende kuishi na mtu kienyeji yenyeji tu hivi.
Mjomba, mimi nafahamu kama wewe ndio umenilea na nashukuru sana kwa hilo. Lakini sasa hivi nilikuwa nataka nikaanze maisha mimi mwenyewe.
Naomba unisikilize. Kama yeye huyu angekuwa anakupenda, angekuja hapa kujitambulisha. Ha?
Mjomba ananipenda.
Sasa hebu nisikilize. Mimi nitakupa hela, utakwenda kufungua hiyo saluni yako.
Na mambo yako yote yatakwenda sawa sawa.
Mjomba, yeye amepanga kunipa mtaji, ndio maana tumeamua wenyewe kwamba tuanze kuishi pamoja, tuanze maisha yetu wote wawili.
Huwajui wanaume,
Namfahamu vizuri na tumefahamiana muda mrefu tu kidogo.
mtoto akililia wembe.
Mpe.
Kwa hiyo unataka wembe, sio? Sasa mimi mjomba wako nakwambia hivi, sitaki kukuruhusu uondoke hapa, lakini kama unavyosema kwamba unataka kwenda kutafuta maisha, haya, nenda.
Tony, Tony. Ndio nataka kuondoka.
Unasemaje?
Kwa nimekutengenezea chai na juisi.
Hapana, nimetosheka afu nachelewa kazini.
Ungeionja lakini ni nzuri na ushtue tumbo.
Hivi wewe kweli ni msikivu? Nimekwambia nachelewa kazini na nimetosheka, sina haja ya kunywa chai.
Ungeshtua hata tumbo kidogo.
Hivi wewe unatumia akili kabisa? Nakwambia kwamba nimechelewa kazini, wewe unaendelea kunisimamisha. Wewe unachelewa kazini.
Tony, naomba unisamehe kwa kilichotokea jana. Na kuahidi kwamba sitorudia tena.
Ina maana kwamba umeniandalia chai kwa ajili ya kuniomba msamaha.
Hapana. Mara nyingi huwa najua kwamba hupendi chai.
Yaani ungekuwa unanibembeleza kila siku hivi, nadhani wala tusingegombana.
Tony, ndio maana nimeamua kukuomba msamaha. Lakini hata wewe mara nyingi.
Sitaki kuingiliwa. Nimekwambia sinywi chai, nimetosheka na nachelewa kazini. Ah, mwanangu, yani hiyo kazi kweli nimeshaimaliza, lakini hata hivyo nimeacha kwenye flash iko nyumbani, afu nimeshatoka. So hivyo yani nimefika mbali sana, afu nimechelewa hii, yani time iko nje kabisa na muda yani. Ah, sidhani kama itawezekana ndugu yangu, hebu tufanye hata kesho basi. Iko fresh, ipo katika flash yani hapa cha yani nimeiacha tu nyumbani ndugu yangu.
Samahani kakangu, sikukuona.
Sasa ndo mambo gani umenifanyia ndugu yangu lakini? Ndugu
Naomba unisamehe kakangu, sikuwa nimekuona. Lakini naweza nikakupigia pasi nikakauka.
yangu hujui tu umenikwamisha kiasi gani. Mimi nilikuwa natakiwa niwahi kupeleka viti vyangu, sasa umeshanichafua nyumbani kwenyewe mbali.
Naomba unisamehe kakangu, sikutaka.
Wewe acha tu bana, mimi niende zangu.
Hamna, naweza nikakunyoshea ikakauka. Kama una nguo ya ndani naweza nikakunyoshea ikakauka.
Sawa basi nachelewa lakini.
Hamna, unaweza ukalitoa sijui. Karibu ndani.
Ha?
Karibu ndani.
Sasa nitakujaje nyumba za watu tu mimi sijui watu.
Hamna neno, usijali. Karibu kaka. Naomba nipatie shati yako. Nakuja. Karibu kae. Na unaweza ukakata hapo.
Asante.
Tayari kaka shati. Tony. Kaka. Tony, huyu kaka nimemwagia maji kwa bahati mbaya, ndio nilikuwa nampasia shati lake.
Asante.
Kaka, huyu ni mume wangu anaitwa Tony.
Esther. Yaani kwamba umeona haitoshi ukaamua kuniletea mawala zako ndani mwangu mimi.
Tony, sio hivyo unavyofikiria lakini.
Sawa.
Bro.
We. Tena wewe ndio kausha kabisa.
Samahani iko hivi. Bro, nimekuja tu kukausha shati langu.
Kausha. Nitakuja nije nikufuruge. Sawa. Unajua ndoa za jinsia moja?
Tony.
Na wake
No, bro, please.
za watu
Bro.
toka!
Mimi sio kaka yake na Leila. Mimi ni mpenzi wake.
Yaani jinsi ulivyo tu unaonekana kabisa wewe ni mwenda wazimu.
Mume wangu amekataa kabisa nisirudi tena nyumbani.
Sikiliza nikwambie kitu. Hapa kama shule, mwanafunzi akifanya kosa anafukuzwa, anakuja mwingine.
Naitwa Shedi. Ndiye ana matatizo yake.